Jambo la kuhadisia, lazima uwe na jambo la kuzungumza. Ukishapata jambo la kuzungumza, inakusaidia kumshinda shetani.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu hilo jambo la kuzungumza ambalo ulilonalo ni ushuhuda.
Yes. Amen.
Sasa kupitia ushuhuda ndiyo utaweza kumdhalilisha shetani.
Oh yes. Amen.
Yaani shetani hapa anapigwa kwa kupitia ushuhuda wako kwamba nilikuwa mlevi, leo nimeacha.
Yes. Amen. Amen.
Nilikuwa mzinzi, leo nimeacha.
Amen.
Nilikuwa maskini, leo nina kazi.
Amen.
Nilikuwa sina nyumba, leo nina nyumba.
Yes.
Nilikuwa sina mtoto, leo nina mtoto.
Amen.
Unapofanya hivyo, unamwonyesha shetani kwamba amefeli.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana ya ushuhuda.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kwamba nilikuwa sipati kazi, lakini baada ya maombi kazi zinafululiza.
Ndio. Yes. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa sina kibali, lakini sasa kila mtu ananipenda.
Ndio. Yes.
Hiyo ikiwa inamaanisha kula ambako adui alikuwa amekuchafua, sasa hivi umeng'aa.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ina maana ameshindwa.
Amen.
Kwa unapozungumza mbele za watu, unasababisha shetani apigwe.
Ndio. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ndio umuhimu wa ushuhuda.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa una ukombozi, umepata ukombozi, ukiwa umefunguliwa, ni lazima uwe na ushuhuda.
Ndio. Yes. Nice.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na nini?
Na ushuhuda.
Na ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Unaona Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana walikombolewa. Haleluya.
Amen.
Na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo ikiwa Mungu atakusaidia ukawa umefunguliwa, jitahidi kusema, jitahidi kusema, yaani mwambie mtu nimefunguliwa.